E bwana, karibu kwenye Sports Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa, ligi kuu Tanzania bara tayari imerejea baada ya kupisha michuano ya AFCON. Jana Simba Sports Club alikichapa na Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar, lakini mnyama alishindwa kufurukuta nyumbani kwake pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na kushuhudia sare ya 1-1. Sasa hii imezua taharuki kubwa kwa mashabiki wa Yanga wakiona timu yao haiendelei kufanya vizuri na wakiwa wengine tayari wameshautupa ubingwa kwa vile ambavyo wao wanaona, lakini bado safari ni ndefu katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa leo Young Africans anashuka dimbani dhidi ya Mashujaa na utakuwa ni mchezo mzuri sana katika uwanja wa KMC Complex majira ya 10 kamili za jioni. Wana Young Africans wanataka kuiona timu yao vile ambavyo inaenda kuperform, lakini maswali mengi sana kwa mastaa wao wapya, vipi watacheza katika mchezo wa leo? Na tunafahamu kwamba Young Africans na mastaa ambao wapya wameongezwa pale. Kuna Mwanengo ambaye tayari tumemwona katika michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, ambayo fainali ichezwa pale Pemba, na Young Africans ndo mabingwa wa michuano hii wakimkanda Azam FC katika mchezo wa fainali kwenye mikwaju ya penalty. Lakini pia tumewashuhudia kama Damaro akicheza pale katika kombe la Mapinduzi. Hamu kubwa kwa wananchi ni kuwashuhudia mastaa wao wapya ambao wametangazwa hivi karibuni na bado hawajaona kwenye mchezo wowote, kwa sababu wamekuta michuano hii ya Mapinduzi Cup ndio imeishia. Na maanisha hapa Allan Okello kutokea pale nchini Uganda na Depu bwana huyu star kutokea pale nchini Angola. Wananchi wanatamani kuwaona katika mchezo wa leo. Kuna maswali magumu ambayo Young Africans hivi sasa mashabiki wanajiuliza. Laurindo Dilson Maria maarufu kama Depu sambamba na Allan Okello wameanza maisha yao mapya ndani ya Young Africans sambamba na nyota wengine ambao wamesajiliwa dirisha dogo la usajili msimu huu. Nyota wengine ambao wamesajiliwa ni Emmanuel Mwanengo, nilikwambia hapo mwanzo, Mohamed Damaro ambao ametambulishwa na kukiwasha kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi 2026 wakibeba taji hilo kuifunga Azam FC kwa mikwaju ya penalty, mikwaju 5-4, Abu Twalibu Msheri akionyesha balaa lake pale Pemba. Wakati Mwanengo na Damaro wakikichafua, Okello na Depu bado huku akionekana mazoezini wakijifua na wenzao. Huenda siku ya leo Jumatatu ikawa show yao ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara kama mambo yatakwenda vizuri. Yanga inafundishwa na Pedro Gonçalves. Leo Jumatatu itakuwa mwenyeji wa Mashujaa katika mechi ya ligi kuu bara itakayochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge pale jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni. Mechi ambayo Yanga inahitaji zaidi ya ushindi ili kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara ikifikisha pointi 19 na kuishusha JKT Tanzania yenye pointi 17 baada ya kucheza mechi 10. Yanga itakuwa kwenye mechi ya saba hii kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kama ulikuwa ufahamu basi fahamu hilo. Kwa upande wa Mashujaa nayo inasaka ushindi ili kufikisha pointi 16 ilizonazo Yanga hivi sasa, lakini rekodi zinainyima timu hiyo kufurukuta katika mchezo huu. Huu ukiwa ni msimu wa tatu Mashujaa inashiriki ligi kuu Tanzania bara, haijawahi kupata hata sare mbele ya Young Africans, ikipoteza zote iwe nyumbani au ugenini. Mara ya mwisho timu hizo zilikutana kwenye uwanja wa KMC Complex, Yanga iliibuka kwa ushindi wa mabao 3-2, ilikuwa Disemba 19, 2024. Baada ya hapo Yanga ikashinda 5-0 nyumbani kwa Mashujaa, ilikuwa ni Februari 23, 2025. Mechi ya kwanza ilikutanisha timu hizo Februari 8, 2024, Yanga ilishinda 2-1 nyumbani, kisha ikaenda kushinda 1-0 ugenini, ilikuwa Mei 5, 2024. Hii itakuwa mechi ya 10 kwa Pedro Gonçalves kwenye mashindano tofauti tangu hatua Young Africans. Alitua Novemba 5, 2025, ikishuhudiwa ushindi mara 8 kwake na sare moja. Hajapoteza mchezo wowote. Katika mechi 9 ambazo kocha Pedro Gonçalves ameiongoza Young Africans, ameshinda michezo yote mitatu katika ligi kuu Tanzania bara, 4 za kombe la Mapinduzi, moja ya ligi ya mabingwa barani Afrika na sare ameipata katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha ya Mashujaa rekodi kuwakataa, lakini lolote linaweza kutokea katika dakika 90 za mechi hiyo ambayo Yanga itacheza huku ikiwaza Al Ahly itayokutana nayo Ijumaa katika mechi ya kundi B kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ikicheza kule nchini Misri. Hizo ni dondoo za kisoka ambazo nakuletea hivi sasa kuelekea leo katika ligi kuu Tanzania bara, ikiwa mashabiki wa Young Africans wanatamani kumuona Depu na Allan Okello pale KMC Complex kama mambo yataenda vizuri katika mchezo huu wa leo. Labda pengine masta hawa wanaweza kupata nafasi, lakini hawa wengine Mwanengo, Mohamed Damaro tayari tumewaona katika michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibari, ambapo Young Africans ndio bingwa wa kombe hilo akichukua mbele ya Azam kwa mikwaju ya penalty pale visiwa vya Pemba. Hebu niachie maoni yako, unatamani kumwona leo Depu akikiwasha na Allan Okello kwa mara ya kwanza kwenye uzi wa wananchi? Mara nyingi tumemwona katika mazoezi, sasa watu wanataka kumuona kwenye field pale kwenye pitch. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana pale unapofika mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kupata huduma bora, huduma safi kabisa kama accommodation, nikimaanisha huduma ya malazi, ambapo kwa viwango tofauti tofauti na vyenye hadhi kubwa ya kimataifa. Lakini Brand Hotel pia anakukaribisha kwa ajili ya kupata chakula kizuri, African food pamoja na international food. Kwa hiyo wageni wote wanaichagua Brand Hotel kwa chakula kizuri, wageni wa kimataifa na wageni wa hapa ndani pia ambao wanahitaji African food au wageni kutokea nchi nyingine ambazo wanapendelea African food, basi wanaichagua Brand Hotel. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, Brand Hotel wanakukaribisha sana. Lakini pia kama unahitaji kuenjoy, wana bar pale kubwa za kisasa, restaurant nzuri kwa ajili yako na vinywaji mbalimbali kama cocktail, mocktail zote zinatengenezwa pale, soft drink, hard drink zote zinapatikana pale Brand Hotel. Bila kusahau wana swimming pool kubwa kabisa kwa ajili yako siku ya leo na weekend, na pia siku nyingine wanakuwa na pool party. Basi unakaribishwa pale na ndugu jamaa marafiki kwa ajili ya kuenjoy. Pia kama una sherehe yako, Brand Hotel wanakukaribisha sana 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 kwa ajili ya kupata picha bora, picha safi, kwa sababu location yao nzuri sana. Wanapatikana pale Kisasa mkoa wa Dodoma, mtaa nyumba 300. Karibu sana Brand Hotel kwa ajili ya kupata huduma bora sana yenye hadhi kubwa ya kimataifa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.